Nyingine zile za vurugu ambazo zinajitokeza kwenye viwanja vya mpira. Hata juzi Simba dhidi ya Singida Black Stars kuna vurugu zilitokea na mchezaji wa Singida alirushiwa chupa yule Jonathan Sowah, lakini mpaka sasa hivi hatujasikia taarifa yoyote kutoka kwenye mamlaka yoyote ya kutoa kwamba ni hatua gani zimechukuliwa baada ya hapo. Lakini kule Zanzibar napo vuta ni kuvute ya mshabiki wa Young Africans naye alipitia kwenye kipindi kigumu. Mpaka sasa hivi bado hatujapata taarifa kutoka kwenye mamlaka husika. Hii imekaa vipi nayo pia?
Kaka, mimi nakwambia hivi, polisi akienda kwenye vurugu, bahati mbaya akarusha kirungu kikampiga mtu na kumbe kimempiga mwanae, na shughuli ndio imeishia hapo. Hata wapiga tena wale, ataendelea kumchukua mwanae na kumpeleka hospitali, na kazi tena atapiga simu, bwana nimepata matatizo, kumbe matatizo kayasababisha yeye mwenyewe, kwa sababu kile kirungu karusha kimempiga mwanae. Lakini kama kingempiga mtoto wa jirani, yule angetupwa kwenye karandinga na akaendelea kupiga wengine. Hawa wanaopiga ni watoto ni timu ya watu ya wapendwa wa watu. Hii timu inayopiga watu ni timu ya wapendwa wa viongozi. Wewe unategemea watasema nini? Kwa sababu akitoa tamko maana yake inaendana na adhabu. Wakisema tu Simba wamewapiga watu, maana yake sheria zipo. Simba lazima afungiwe. Zanzibar watu wamepigwa, wamechanua mashati, lakini kabla watu kupigwa kuchanua mashati, ni nani aliyesababisha hilo joto? Aliyosababisha hilo joto ni Mzee Dalali na msemaji wao Ahmed. Ahmed nani sije? Ahmed Ally. Wewe majority inakusikiliza wewe, na ndo ukisema wao wanafata. Sasa wamesema mtu asije, mtu tutaua. Tena si afadhali mtu akufa? Afadhali mtu akufa. Yaani watu wanaoamini kitu, mchungaji ni kosa sana kuambia waumini bwana fanyeni hivi. Kitu kinachoingilia kwenye dini, kinachoingilia kwenye michezo, imani yake inakuaga, uchungu wake unakuaga ni wa ndani sana. Uchungu wake unakuwa, watu wa michezo tujihadhari na matamshi ya kuleta uchochezi. Atakuja kufa mtu kweli. Atakuja kufa mtu kweli. Kwa maneno haya hayana na chama cha mpira hakitoi kauli yoyote. Mimi nilifikiria baada ya kuisha hii finali. Hilo finali ya shirikisho, Dalali angeitwa na chama cha mpira, kama sio kumuita kwa kumuogopa na uzee wake, wangemuonya hata kwa kutoa public letter tu kwamba bwana, matamshi yaliyotamkwa na mzee wa Simba kama uongozi wa TFF tunayalani, yasijirudie tena. Hiyo ni kwa kumheshimu. Lakini kama sio kumheshimu, lazima yule mzee angeitwa, kwa sababu kuchochea vurugu kwenye mechi kama ile lazima maafa tu yatatokea. Sasa hivi inaonekana Yanga ndo amesababisha wao wasichukue kombe. Referee inaonyesha wao ndo kasababisha wasichukue kombe. Engineer Hersi inaonyesha kwamba yeye ndo kahamisha mechi hapa kwenda kule kwa sababu ya tusimuone. Tukimuona tunazika, akiwa Zanzibar tunazika, akiwa Tanzania. Sasa Arafati si wa Zanzibar, Engineer Hersi si wa Tanzania. Sasa atakayezikwa Zanzibar na atakayezikwa Tanzania ni nani? Si ni engineer kuzikwa Dar es Salaam na huyo kuzikwa Zanzibar. Ndio maana wale vijana hawakwenda. Engineer Hersi ni mwenyekiti wa vilabu vyote, lakini aliogopa kama mshabiki wake anachaniwa jezi. Sasa huyu wanayemshuku kwamba kahamisha ule mpira kapeleka Zanzibar, wangemuona pale ingekuwaje? Kwa hiyo viongozi wa mpira tusimame katika misingi yetu ya uongozaji. Tukifata mapenzi tutaferi tu. Hata mtoto ukimpenda sana, wewe tegemea kuvuna mabua tu. Hautapata chochote zaidi ya kukudhalilisha hata wewe mwenyewe.
Shirikisho la soka linafanya lina muungano wa pamoja na vyombo vingine vya dola kama polisi, TAKUKURU. Wenyewe katika hili huwa hawalioni, maana hakuna matamko yoyote ambayo yametokea, na huu ni uvunjifu wa sheria na amani ya nchi pia.
Ya, hilo ni sawa. Sasa mtu kapigwa jukwani kule. Sawa? Polisi pale yupo.
Pale hayupo.
Na yule mtu haendi kushtaki. Polisi atafuatilia kila anayepigwa akaulizwa umepigwa na nani? Polisi atakuwa na kazi ya kumuona mtu kachaniwa nguo amuulize umechaniwa na nani? Polisi wanafanya kazi pale unapowafuata wewe. Kama TFF wangekuwa zile vurugu zinatokea, anatokea kiongozi wa TFF anamuita yule mkuu wa ulinzi, anamwambia bwana mkaangalia pale mbona kuna vurugu, kuna nini? Wale polisi ingefanya kazi yake. Lakini polisi huwezi kuilaumu, watu wako zaidi ya 60,000. Kila anayelia polisi ataenda kumuuliza unalilia nini?
Kila na jezi limechanwa ataenda kuuliza mnachania nini? Polisi inafanya kazi yake, lakini polisi mpaka uifate. Polisi haiendi kila kwenye vurugu ikaulize mnagombania nini. Haiwezi kufanya, ina vitu vingi vya kufanya. Kwa hiyo TFF kama yale matatizo wangekuwa wanayaona, hata kama mechi inaisha, zile picha sizipo, wanachukua zile clip wanapeleka polisi. Polisi anafanya kazi yake, anatafuta mtu aliyefanya ile vurugu. Sasa polisi hajapelekewa matatizo, hajapelekewa vurugu, akamkamate mtu ampeleke wapi?
Huku kesi hakuna.
Huku kesi hamna, atamkamata sawa, amemuona, hata kama anamuona anampiga mwenzie. Kama amekimbia na yeye hajaletewa mashtaka kwamba mimi nimepigwa, ataenda kumtafutia wapi? Anamjua. Kwa hiyo tatizo kubwa ni chama cha mpira wa Tanzania. Kwanza kina chuki na timu, pili kinataka kuonyesha ubabe na timu. Kwa sababu yote yanayotokea kwa upande wa timu ambao wao wanaisapoti kwa 100%, hilo halina kificho. Muulize mtu nani, TFF wanaipenda Simba, wengi ni Simba, wala haina kificho. Na haya yote yanavuruga mpira kwa sababu wanaibeba Simba kwa kila namna. Hizi nguvu wanazotumia leo, watacheza hawachezi, watacheza wasicheze, watacheza kama ingekuwa wangetumia nguvu hizo tarehe 8 tusingefika huku. Tusingefika huku. Kwa sababu saa 6 wameandika mechi ipo. Kama wangeendelea kusimama kama wanavyosimama sasa hivi tarehe 15 lazima mlete timu, wangeleta tu, wala huku tusingefika na mijadala yote hii. Sasa viongozi wa Yanga wanaona wao kama vile wamedharauliwa sana, wanaona kama vile hawathaminiwi sana, wanaona kama vile yani ni watoto wadogo ambao hawezi kuendesha mpira. Ndio kitu tu ambacho kinatokea, kwa sababu toka limetokea wameshawaita kuja kuongelea kwamba bwana, hili tatizo lilitokea hivi na hivi na hivi, hivi na hivi, sisi tunaona hivi. We mtu hujamuita kusolve lile tatizo. Hivi Yanga ametumia gharama ngapi kwenye ile mechi? Alafu mtu uje kuahirisha tu hivi kizembe kizembe, hata kama wewe utakubali. Alafu ije ipangwe mechi nyingine bila hata kuambiwa sababu za kwanza kilichosababisha kuahirisha ni nini. Unajua ya mambo tusiongee kishabiki, tuyaongee kiutu uzima, kimentality ya akili tulizopewa na Mungu tuyachakate ili tuweze kuelewa. Haya mambo tukiyapeleka kishabiki hatutafika popote, tutazunguka miaka 10 hapa hapa. Tuko hapa hapa.
Tuseme kwamba wanamichezo pengine hawana labda elimu ya kutosha kuhusiana na zile vurugu zinazotokea uwanjani. Huenda wakapeleka malalamiko yao katika vyombo husika, hata kama ni polisi, basi wapeleke malalamiko yao kwamba bwana, mimi nimefanyiwa vurugu katika kiwanja cha mpira na ushahidi uko wazi. Labda hiyo elimu hawana, ndo maana matukio yakitokea wananyamaza kimya tu.
Mtu wa mpira walio wengi si watu wa kupenda sana kukuza maneno. Kama watu wa mpira wangekuwa ni watu wa kukuza maneno, wanatukanana sana mle uwanjani. Mtu anatukaniwa mpaka mama yake, lakini akitoka pale yameisha. Mtu wa mpira hata kama akichaniwa jezi, anaona yani yeye huenda labda sehemu aliyoenda sio sahihi. Kwa hiyo anaamua tu kuondoka zake nyumbani. Anaona kwanza akienda kushtaki polisi, huenda hata aliyemchania hamjui, akiambiwa mlete atamleta nani? Hawa walitakiwa walindwe na chama cha mpira ambao ndo wanasimamia tasnia ile. Umchanie mnataniana, umchanie kimakusudi, lazima sheria ichukue mkondo wake. Sasa nyinyi ndo mtaenda, huyu ataenda kusema bwana huyu amenichania, lakini tulikuwa tunataniana tu. Umeelewa? Lakini ukisema mtu wa mpira akashtaki polisi, matatizo mangapi ya mpirani atapelekwa polisi? Sisi wote tunaenda mpirani. Unaweza ukasikika tu unaisema vibaya ukatukaniwa tu si baya tu na mtu hata umjui. Yale watu wa mpira tuna take easy tu, lakini tunachosema ikishafikia kwenye kupigana sasa, hiyo ndo chama cha mpira kikemee na kitoe onyo kali kwa mtu atakayekamatwa akapigana au kampiga mwenzie. Hata chama cha mpira hakitakuwa na msamaha wa aina yoyote. Watishwe tu, sio rahisi wote kuwakamata na kuwapeleka polisi, lakini japo basi wapate kalipio tu.
Vipi kuhusu vurugu kama zilizojitokeza pale KMC Complex? Jonathan Sowah alionekana kurushiwa chupa na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi, lakini mpaka hivi sasa ni kimya, hakuna taarifa yoyote ambayo imetoka.
Sasa si ndo nimekwambia kaka, polisi, yani polisi kwenye vurugu, kirungu cha polisi kimepiga mtoto wake. Si nimekwambia kama ingekuwa ni Pamba Jiji sasa hivi tamko lingekuwa limeshatoka. Kama ingekuwa Mbeya City washabiki wao wamepiga hivyo, sasa hizi tayari tamko lingekuwa limeshatokea. Hayo masaa 72 Toka mechi kule ya nani imekaa hayajafanyika. Pamoja na kuwa mechi ilikuwa sio yao, lakini mechi zimefanyika Tanzania. Wangetolea tamko nani la mzee Dalali. Wangetolea ile kuchanua majezi wa Tanzania, watu wa Yanga. Sawa, ile mechi ni ya Kafu, kila kitu kinaandaliwa na Kafu, lakini waliopigana si ni timu ya wanachama wako wewe. Lazima ungelikemea lile Kafu, si wataondoka, watawacha na maumivu yenu. Lazima wewe ungelikemea ili kusiendelee kwenye mechi zingine. Sasa lile kuliacha la Zanzibar ndio limekuja kuzalisha mengine ya huku. Kwa sababu hakuna huyu, yani kumpiga mtu kwenye mpira ni kawaida tu, ni sawa tu. Sasa hayo yote yaliyonyamaziwa Zanzibar ndio yameleta kuzalisha hapa, na bado yataenda mpaka wapi? Kwa raha.
Mpaka kwenye mechi ya Singida
Kwa raha Simba apigwe bao mbili watu hawatoki mle. Apigwe bao mbili bila, atolewe federation, watu hawatoki mle.
kwa taharuki.
Itakuwa kwa sababu si yanafanyika na hakuna anayekemea. Mimi nakwambia rafiki yangu ni kwa Simba amejiwekea mizizi mikubwa sana kwenye TFF, hakuna asiyejua. Mimi miaka mitatu nyuma nilikuwa nawaambia adui wa Yanga sio Simba. Adui wa Yanga sio Simba. Walikuwa wananipigia makelele sana, wewe Simba na Yanga unaweka chumba kimoja. Nakwambia Simba na Yanga sio maadui. Adui wa Yanga ni TFF. Nimesema miaka mitatu nyuma. Nenda mtaa wa Grey pale na mtaa Grey na Jamhuri kuna sehemu wanakunywa kahawa pale. Wewe nenda kaulize, bwana kuna mtu anaitwa mchungaji au Simon. Hapa alikuwa anasema nini kuhusu TFF? Watakwambia yale yale ambayo sasa hivi nikipita wananipongeza, wanasema mzee uliona mbali. Kwa hiyo sisi kuna mambo ambayo tunayaona lakini hatuna pa kusemea.
Mchungaji, nilikuwa naomba mjadala wa leo tuishie hapa.
Nashukuru sana mdogo wangu. Sisi tuko tunaongelea mpira, hatuna nia ya kumchukia mtu wala hatuna nia ya kugombanisha watu. Lakini tunachotaka watu wajue hii mipira ni furaha. Ndio maana mtu anaaga kazini, bwana mimi naumwa, kumbe haumwi, anawahi kuangalia mpira tu. Kwa hiyo mpira umebeba nyoyo za watu wengi sana. Wajaribu kuheshimu maoni ya watu, wajaribu kuheshimu mapenzi ya watu wa kitu wanachokipenda, ili tukienda mpirani, mimi ni Yanga. Ikifungwa Yanga, kama imefungwa kihalali, sio ni shida. Hakuna timu ambayo itaanzishwa isifungwe, lakini ifungwe katika misingi ya kufungwa. Sio mimi huko nimekatwa kwenye 18 haikuwekwa penalty, mimi huku nije nikushike shati iwekwe penalty. Lazima haya maneno tutasema. Kwa hiyo mimi nakushukuruni sana wadogo zangu na niwatakie kazi njema. Mimi Bongo Lines ni media ambayo huwa inanihoji na iruhusu peke yake, wengine siruhusu taki, kwa sababu hata maswali yao yanakuwa ya kiushabiki. Sasa mimi siko hapa kwa ajili ya kuongelea timu au kuongelea ushabiki. Mimi niko hapa kwa ajili ya kunyosha mpira wa Tanzania, ili kama kuna mtu linamgusa limguse katika mienendo ya haki, isionekane kama mimi napindisha maneno ili lakini ukweli ni kwamba mpira wa Tanzania inatakiwa wote tuutetee kwa pamoja bila kujali itikadi zetu.
Shukrani sana.
Asante sana.